Karibuni sana sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Siku ya leo tuko na msanii ambaye ni star sana hapa nchini Kenya na anatokea side ya Kirinyaga, na siku ya leo tunataka tumuulize maswali kadha wa kadha kuhusiana na WCB Wasafi kwa Diamond Platnumz, na wako na mahusiano gani na kina Lava Lava, Harmonize, pengine wanapigiana masimu na nini na nini na Zuchu. Hapo ndio kila kitu iko, manake siku ya leo tulisema tunamuita ndio tujue uhali gani ama wanajuana kivipi. Pavon, karibu sana kwenye Black Mind Production Media.
Asante. Na wagwan wagwan.
Aha.
Mimi naitwa Pavon 254, a boy from Kirinyaga.
Aha. Ungependa huku uangalie pale kwenye microphone.
Oh, nisikuangalie niangalie huku.
Yeah.
Haya, sawa, sorry.
Aha.
Naitwa Pavon 254, a boy from Kirinyaga. Mimi ni mwanamuziki kutokea hapa Kenya. Ila kuna wakati nilikuwa naishi Tanzania.
Tanzania ulikuwa unaishi sehemu gani?
Anda.
Dar es Salaam pale. Na sasa ulikuwa unashughulika na shughuli gani wakati ulikuwa pale Da?
Mimi nilikuwa tu mwanabiashara, bado nilikuwa naenda muziki yangu.
Music yako tuseme, ukisema music yako pale kuna maproducers wengi pale nchini Tanzania. Pengine kuna producer uliwahi kutana na yeye ukasema huu ndio producer niliwahi pishana na yeye kidogo, pengine mkapitana kwenye mlango nini nini, ni producer mgani huyo?
Producer.
Aha.
Producer anaitwa AK ama anaitwa, sikumbuki hiyo jina. Anaitwa AK ama anaitwa Stukizi yule so.
S2Kizzy ambaye ndio ana produce Diamond Platnumz.
Ah, huyo mwenyewe. Hiyo wakati alikuwa hata kuwa venye sahi hapo.
Aha. Hakuwa famous.
Ah, kuwa famous. Famous amekuja juzi.
Aha.
Yeah.
Sasa tuambie majina kamili alafu tuingie kwenye mjadala na story yetu, main story ambayo ni ya Zuchu.
Oh, majina yangu ama unasema majina yangu?
Majina zako zote.
Oh, kwa majina naitwa Eric Kenywa Geshovi, lakini jina la stage naitwa Pavon 254.
Aha. Pavon 254. Hebu tuambie mahusiano yako na Zuchu ni gani kwa sasa?
Kwa sasa wacha tuseme sahi ni ex, maana tulishakosana kitambo. Lakini ila mimi sahi hata simu yake nikikuonyesha hapo utaona. Bado missed call mingi nikikuonyesha hapo utasiona.
Amepiga miss call mingi.
Hata message zipo.
Aha.
Unataka ukitaka kubakia nitakuonyesha mimi.
Aha.
Yeah.
Na kuna hii nyimbo ya Zuchu ambayo imetokea inaitwa Amanda. Huenda Amanda pengine itakuwa ni wewe ama Amanda itakuwa ni nani?
Sasa unajua yeye ndiye anafanya mambo lakini anataka aonekane yule ndio mbaya.
But kwa nyimbo alikuwa anasema ni Diamond, ndio maana nakuuliza. Itakuwa pengine wewe ni yeye alipata, pengine kuna Amanda fulani kwenye simu yako.
Ah, huyo sio Amanda, huyo sio mimi hapo.
Sio wewe.
Hapo sio mimi.
Juu mulisha break tayari.
Jina ni la mwanamke lile. Jina ni la mwanamke Amanda.
Ndio namaanisha Amanda tunajua ni jina la mwanamke, lakini alikuwa amesema ni Diamond Platnumz, alikuwa amepatana na Amanda pale kwenye simu ya Diamond Platnumz. Ilikuwa ya Diamond Platnumz ama ilikuwa ni simu yako ambayo Zuchu alikuja akapata Amanda amekutext wewe?
Ilikuwa simu ya Diamond hiyo.
Uh-huh.
Hapo sio yangu hiyo.
So hapo mlikuwa msha break.
Hapo sio yangu.
Tupige story sasa, tuambie ilikuwa mwaka gani ambayo yenye wewe ulikuwa umeweza kukutana na Zuchu
Ilikuwa hapo 20 20 2024, hapo 2019.
wakati bado Zuchu ni star kabisa?
Wakati bado akikuja sasa.
Uh-huh.
Akikuja. Kwani bado sasa ine sasa kweli? Ni star kweli?
Zuchu ni star mkubwa na nyimbo zake kibao kama sukari zinapiga sana.
Niambie nyimbo yake moja wewe
Amanda ni ngoma ambayo iko inastreamiwa kwenye platform mingi sana.
Hakuna, huyo sio star.
Yeah.
Ah ah.
Kwa nini?
Niambie
Itakuwa pengine ni Jumli Breaker.
ah, huyo sio star. Niambie.
Hebu tuambie sasa hivi, uliweza kufanikiwa kufanya kolabo na yeye ama Diamond Platnumz alimkatia akakataa, ndio usiingie kwenye WCB?
Sasa ujue ukiwa na mahusiano na mtu pale ujue nilikuwa na mahusiano na Susu. Sio? Ama ni suala sijui hizo zote. Sasa niambie, au comes mimi Diamond alikubali niingie Wasafi? Si bado nitatoroka na yeye.
Angekataa ungetoroka na yeye.
Nikiingia Wasafi hivi wanatingika hivi. Nakwambia.
Sasa hebu tuambie sababu ya Diamond imemsababisha yeye hawezi kumuoa Zuchu ni gani?
Ujue yule mwanamke Watu wamfahamu vizuri. Wewe unamuona mwanamke mzuri,
Kivipi?
lakini kidani umjue.
Tuambie.
Mwenye anamjua ni mwenye amekanisha na yeye. Yeah.
So hiyo itakuwa ni Diamond Platnumz na Pavon 254.
Yeah. Hakuna mwingine. Sisi ndio tunajua shida ya yule. Sisi wawili ndio tunajua shida juu maana amekaa na mimi na amekaa na Diamond.
Na tukienda pande ya breakup sasa, ni kitu gani za Diamond tunaona kwenye mitandao akibreak na Zari unapata zinatangazwa sana. Ni kitu gani yako ambayo ilisababisha haikutangazwa?
Unajua kwa ndoa ama kwa maisha unafaa ukuwe na mipaka. Sio kila kitu kutangazia watu. Sijui na date nani.
So unataka kusema Diamond ana bwembwe?
Sasa hizo ni bombwe, kutangazia watu hiyo ni nini? Unafaa ukae kimya. Kaa kimya, usitangaze maneno. Hapa nje watu wana date lazima waseme una date nani?
So Diamond Platnumz kukua yeye anatangaza zile ni bwembwe na kelele, yako haikutangazwa.
Yangu haikutangazwa maana sikuwa nataka watu waijue. Nilikuwa nataka ikuwe silent.
Na msanii kama kwenye WCB umeniambia Diamond unamjua Rayvanny.
Ai, huyu simjui. Wewe unaitwa wa wapi tena huyu?
Anatokea pale Tanzania, WCB bado.
Ah, huyu simjui, simfahamu.
Hamjui Rayvanny, Vanny Boy?
Simfahamu mimi.
Eh?
Ah.
Kabisa.
Mimi najua Lava Lava.
Lava Lava unamjua.
Huyo namjua.
Eh? Lakini kwa namba wasanii ambao ni wakubwa pale nchini Tanzania, kama umeweza kuwafuatilia wote, unampata Rayvanny yuko pale, Chui anajiita Chui.
Chui mnyama tena?
Yeah.
Ah, mimi simjui huyo.
Kama venye Diamond anajiita Simba.
Simfahamu. Kusema ukweli. Sasa hiyo majina wanajiita jiita Simba sijui nini. Si waje Kenya wapate kuna masiba.
Hapa kuna Simba. So kuna nakwambia sasa uende ufanye research ya Vanny Boy.
Simba wako hapa.
Na juzi juzi nyimbo yake ya Tetema imeweza kufanyika kolabo pale India, na ameweza kufanya that collabo na Nora Fatehi pale India, na ikaweza kuwekwa kwenye channel ya pili kwenye dunia ambayo imekuwa most subscribed channel, na Vanny Boy ni kama anaingia kwenye international. Na kuna kipindi amefanya pia pale Dubai na jamaa anaitwa Maluma. So Vanny Boy na kuambia uende umsearch, na pengine anaweza kukutafuta ama ukamtafuta mfanye collab.
Naomba saa hii uko na picha yake unaweza nionyesha, maana mimi simjui. Simkujue kusema kweli.
Kwa sasa hivi after the camera nitakuweza kukuonyesha, ndio nikupeleke kwenye ratiba polepole ndio uweze kumjua.
Hata ukienda kuniambia mimi simjui. Ni mwanamuziki.
Ni mwanamuziki hatari. Konde Boy unamjua?
Konde Boy. Ah, mimi najua jokes.
Unamjua Jux. So Konde Boy haujapatana naye balaa.
Ah, huyo sasa Konde Boy huyo na
Ule sasa jamaa ndio kwa nyimbo zake anakohoa, na watu wengi wanasema Konde Boy anavuta bangi, na ngoma zake pia zimekwenda international sana zaidi pale nchini Tanzania. Inakuwa vipi haumjui Harmonize?
sasa mimi unaniambia ngoma unakohoa. Unakohoa nini? Muziki unakohoa hivi? Ukohoa hii? Hiyo ni muziki yako wapi wewe? Ulisikia wapi wewe?
Haiko kabisa.
Hauwezi kohoa ati. Sasa hiyo muziki gani? Niambie. Mimi sijui Konde Boy.
So nitakutafutia nyimbo kadhaa between Rayvanny Harmonize ndio uweze kujua mambo venye imekuwa pale nchini Tanzania. Upande wa Jux, manake umesema unamjua Jux. Ni kitu gani utasema ameweza kumuoa Priscilla Ojo na wakaweza kufanya nyimbo mingi? Manake Jux amezama kwenye mapenzi na ameweza kufanya nyimbo, I think nyimbo zaidi ya 4 zenye anamsifia bibi yake. Hiyo kitu ya kusifia bibi yake sana ni kitu sahihi?
Unajua kwa mapenzi hiyo ni mapenzi magani yani? Alafu tena hajawa Mtanzania. Unajua Tanzania nao hapa wako. Sasa yule hii ni mali safi acha tuseme, na lazima asifie mke wake. Unajua lazima muibie nyimbo zinazopendeza. Sasa unajua wabongo kisungu ni noma. Lazima ameoa Nigeria sio?
Ameoa Nigeria.
Ameoa Nigeria. Sasa ujue lazima atoe nyimbo za kizungu, haezi za hizi mnasema za bongo. Taelewaje? Anajua Kiswahili.
Yeah. Anasoma manake sahihi yuko na Jux, na Jux pia tunapata ame upgrade zaidi kwa kizungu.
Sasa unajua pale pia yule mke amesoma yule. Yule. Sasa kati ya jokes na mke nani anafunza mwingine?
Kwa kizungu itakuwa ni Priscilla Ojo, lakini kwa Kiswahili tutamsema Jux anamfunza Priscilla Ojo. Sababu gani? Umeniambia mapenzi mageni inakuwa na bwembwe sana.
Sasa hiyo inakuwa na bwembwe.
Haya, kuna watu pia wamekuwa wakipiga story wanasema Vanessa Mdee ambaye alikuwa ni girlfriend wa Jux na yeye pia alienda akaoleka pale Nigeria kwa rapper ambaye ni hatari sana anaitwa Rotimi. Wengine wakisema angebaki na Jux nini nini. Wengine wakasema ni revenge ndio maana Jux amekwenda pale Nigeria na akatafuta Priscilla Ojo. Wewe unachukulia vipi kwenye hili swala?
Unajua mapenzi watu waachanangi juu ya kuchapwa idha nini. Mnaachananga mapenzi ikiisha. Maana kama bado mapenzi yake ilikuwa angemwacha. So hiyo ni mapenzi iliisha. Na ndio ukasikia kuna nyimbo fulani pale akaimba. Mtoto ukimzaa, sina ubaya na mtoto. Ukimzaa mfanye awe nani? Awe mamangu. So unaona hiyo.
Ngoma kali sana. Ikatokea hivi nchini Tanzania umetafutwa na msanii. Utasema ni msanii mgani unataka mfanye kolabo na yeye?
Msanii. Huyu Khaligraph ni wapi?
Khaligraph ni wa Kenya, umfahamu pia?
Oh, ni wa Kenya?
Yeah.
Nilikuwa nafikiri ni wa Tanzania huyo ningefanya naye.
Huyu ni wa Kenya sasa na yuko karibu sana na sisi hapa, na ni star ambaye yuko pia na jengo kubwa sana, amepata mafanikio makubwa sana kwenye muziki. Tukiongelea Tanzania sasa, wasanii wa Tanzania. Ikatokea Diamond leo hii amekutafuta akasema mpige collab, utakubali?
Hiyo nayo siwezi.
Utakataa?
Hiyo nayo
Kwa nini ukatae na ni star?
Maana sasa pale kuna chuki, ukumbuke pale kuna chuki. Kuna chuki pale. Nimekuambia mambo ya Zuchu na Diamond na mimi. Pale kuna chuki.
Pale kuna beef kubwa sana.
Hiyo ni beef yani.
Na ni sababu gani ukakuwa siku ya leo tunapata kama kwenye mkono tunapata kitu ya ajabu sana yenye macho hivi kama bundi, itakuwa ina maana gani? Maanake tunaona Diamond pia anavaa the same pete na wewe pia tumepata umevaa ile pete.
Hii ni mali yangu baba. Hii ni mali yangu. Kila msanii.
Ukisema mali unamaanisha nini?
Hii nimevaa hapa. Hii ni V8 mzima hii.
V8?
V8.
Shilingi ngapi?
Yeah. Hii tuseme ni milioni 20. Hii moja. Milioni 20.
Mafans wa Black Mind Production, kama mnavyoona, hiyo ni Pavon 254 na yuko na chombo ambacho kinagharimu sana, na anasema pia inagharimu Wasafi mzima na pengine pande wa TV na pia redio vile vile, na ameweza kusema akipewa kolabo hataweza kufanya, manake wako na beef fulani na Diamond na Zuchu. Shika chombo usiweze kupoteza.
Hii mali yangu hata usijue mbona imekatoa. Sitaka ngitoke hapa hii.
So nchini Tanzania wasanii ambao unakubali ama unawajua, hata kama Diamond mko na beef, na Tanzania between Jux na Diamond, ni mgani unamuona pale, na pia Alikiba, ni mgani unamuona pale anafaa kukuwa akishikilia namba moja?
Mimi najua namba moja tu ni Alikiba. Hapo sidanganyi.
Alikiba unamuona aje kwenye performance?
Alikiba tabia yake kwanza ni moja. Tabia zake ziko salama. Yaani si mtu wa kufanya mavitu vitu hivi. Hao wengine wanafanya mavitu manuksi nini, unapata tu amefanya vitu sina wana trend. Lakini Alikiba niambie kitu gani ashaifanya ndio muziki yake trend. Niambie.
Haja kuwa na stories za madem vile vile, amekuwa tu jamaa yuko cool pale.
Huyo ndio king sasa. Huyo ndio
Na pia kuna kipindi wabunge wakiwa kwenye bunge walimpongeza sana, wakasema Alikiba ndio jamaa yuko sawa, hajatoboa manini manini, anavaa decent sana zaidi, na wakaweza kusema ni msanii ambaye anachangia Bongo Flava. Lakini sasa hata kama anachangia Bongo Flava unapata walikuwa wanapinga kutoa mashati wasichana kudance kama wako vile uchi na mabikini, lakini sasa hivi ndio ngoma zako zikuwe na maarufu zaidi, unapata lazima ufanye vitu fulani. We kwa ngoma zako kuna vitu ambazo umezifanya pale zenye mademu wako uchi uchi vile.
Unajua muziki ni mbwembwe. Na hii industry ya music kuna mambo mengi sana huwezi fahamu.
Na lazima kuwe na adabu kwa muziki. Lazima uheshimu watu. Lazima kila mahali unakuwa na adabu. So ukiangalia kwa video za Alikiba na uangalia za msanii fulani wa huko, asifanani, kuna ile heshima. Kuna video huwezi ona na mamako ama mtoto hapo. Unaelewa? Angalia video za Alikiba. Gani watu wakaenda uchi, niambie? Ni gani? Tena huyu mwamba namkubali sana.
Kweli hakuna.
Hapo sorry, ulikuwa umesema hapa mbele, sijui alikuwa ameambiwa sijui hayuko sawa, sijui nini, ako chini, sijui nini. Yule mwamba ujue ni mkulima yule.
Analima.
Analima, ategemei muziki yule. Analima.
Na Crowns Media ni yake ama amepewa kazi?
Hiyo hapo sijaelewa vizuri.
Crowns Media ni radio ambayo ni yake ya Alikiba. Kwako wewe unachukuliaje? Ni yake ameimiliki ama wamefanya partnership na watu?
Kulingana venye naona mimi naona yake. Maana huyo msee ananga akuangi na yani hataki kujionyesha. Yeye ni yake, ushaiona sikia kila mahali anasema sijui TV ni yangu, sijui nini, sijui whatever, amejisifia, ananga hizo.
Pavon, ni asante sana kwa muda wako ambao tumeweza kuchila hapa, na pia wasanii muende kwenye channel ya Pavon muweze kumsupport na pia musikize kazi zake. But siku ya leo kazi yangu leo itakuwa ni kumuonyesha Zuchu na kumuonyesha Diamond, na pia niende vile vile nimuonyeshe watu ambao hawajui kama Harmonize na Rayvanny V Vanny Boy, ndio aweze kuwafahamu zaidi na zaidi. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny, nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.
Wagwan. Ndakwira kung'oa ng'oete ku. Umechoka.